ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu naye naangalia na ambaye unanisikia, kwa jina ninaitwa Sheikh Mwaipopo, ni mhubiri na ni tabibu. Tunajaribu kutoa huduma ya kiimani, huduma ya kiroho na huduma ya kimwili, yaani chakula cha roho ambayo ni mawaidha ya Mwenyezi Mungu na chakula cha mwili ambayo ni mahitaji ya mwanadamu wa kawaida. Leo nitagusa kidogo suala la nguvu za kiume. Watu wengi wamekuwa ni sumbuko na ni shida. Swala hili la nguvu za kiume ni mtambuka. Naomba unisikilize vizuri, ulioko Marekani, Ufaransa, Uarabuni, mimi nipo Tanzania. Na bahati mbaya mtu anafikiri amepungukiwa nguvu za kiume muda wa miaka 6-7, anataka atumie dozi kwa siku 3 nguvu zirudi. Never. Jambo la kwanza, tunayo dawa nzuri tu ambayo ni lishe virutubisho ya kusafisha mwili wako na kupanga na kurudi kama ulivyokuwa kawaida zamani. Kuna watu wengine anakula chakula choo hapati. Kitendo cha kutokupata choo inavyotakiwa, tayari mwili wako umeshaingia katika matatizo. Kwa usipate shida, nipigie simu yangu kwa WhatsApp yangu iliyoko nje, muda ule dakika yote nitakutumia hii dawa ya kusafisha mwili, mwili wako utakaa sawa. Wengine minyoo tu imejaa tumboni, uwezo kuwa na mtu salama kwa minyoo, nipigie simu nitakupa dawa. Jambo la pili, mwingine anashindwa kufanya tendo la ndoa kutokana na maradhi alionayo. Na nataka nieleze kwamba mimi sina dawa. Ugonjwa wa nguvu za kiume una dawa, ila una virutubisho, protini na lishe ndio nitakavyokupa ili kuondoa, kuinua ile immunity yako ya kwenye mwili wako ukae sawa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. Na vile vile kuna watu wanasumbuliwa na sukari, pressure, vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi mabaya sana, ikiwemo gauti na tezi dume. Haya ndio maradhi yanayofanya mtu ashindwe kufanya tendo la ndoa. Lakini kama una sukari, una pressure, haupati choo vizuri, una vidonda vya tumbo vilivyokubuhu na kuchupa mipaka, nipigie simu yangu popote ulipo, mimi nitakutumia dawa na inshallah utapona, wala usiwe na wasiwasi. Na kwa pia kwa dini ya Mungu utakaa vizuri tu. Sifanyi biashara, usiseme mbona sifanyi biashara, lakini nakueleza kwa yakini na utulivu utakuwa sawa. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, shekhe, watoto wa kike, mimi siolewi, mimi sifanyiwi hivi. Nataka nikueleze, nenda ukajitafakari. Kama sio tabia yako ni mbovu, ima una jini tu, una shetani. Na wengine wanashindwa kuoa, na wengine kuota usiku mandoto ya ajabu ajabu, na wengine mpaka kuchukiwa na ndugu na watoto na jamaa wake wa karibu. Hebu usipate shida, nipigie simu. Mwingine mpaka anafikia anataka kuuza hata gari yake au nyumba yake au kiwanja, hauzi. Mwingine kila analotaka kulifanya haliendi. Nipigie simu. Mimi sitoi dawa ya utajiri, wala mimi sifanyi ushirikina, wala sio mpiga ramli. Usinitafakari hivyo unavyotaka wewe kwa akili zako au kwa chuki au kwa husda. Nitafakari kwa wema tu, na nipo kwa ajili ya wema. Watu wa dini zote wamekuwa wakifaidika, watu wa kabila zote, mataifa mbalimbali, Ulaya, Arabuni, Afrika. Nimekuwa nikiwatumia kwa DHL mpaka ulipo na kufikishia dawa zako. Utatumia vizuri kabisa. Ile dawa ya kuflash mwili sio chungu, ni dawa baridi tena tamu kabisa kama asali. Kwa hiyo utatumia dawa uko na enjoy. Dawa ya vidonda vya tumbo sio chungu, mwili wako utakuwa safi kabisa. Itakupatia dawa ya kuweza kukausha sukari, kuifanya kongosho yako iweze kusurvive vizuri bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, muamini Mungu na Mwenyezi Mungu ametuelekeza tuyafanye. Mfano nitamalizia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe alipologwa, Mtume akusoma msahafu mzima. Mtume alisoma Muadhateni. Muadhateni ni aya hizi tunazosoma kila siku, kul hu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio aya alizosoma Mtume. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, min aljinnati wan nas. Utanisamea kidogo ulimi wangu, nilikuwa Mkristo mimi kidogo matini ya Kiarabu, unajua sikuzaliwa nayo, nimeyasomea ukubwani. Kwa hiyo ndio aya alizozisoma Mtume. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab.
Ndio aya alizosoma Mtume. Leo imefikia sisi mtu anasoma msahafu mzima jini hatoki. Inawezekana kuna sehemu tunakosea. Uchawi hautoki, kuna sehemu tunakosea. Ni mwadhateni tu ndizo alizosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usipate shida popote ulipo, Mungu yupo, Qur'ani ipo, lakini nataka taaluma. Unazisomaje? Saa ngapi unazisoma? Umejiandaje kusoma? Si kila anayesoma anaweza kuwa akafikiri anasoma. Umejiandaje kusoma? Umesimama wapi bla? Hili ndio jambo kubwa sana la wewe kujitafakari na kujiangalia. Kwa hiyo nitake kumtoa wasiwasi Muislamu, usiwe na wasiwasi. Duniani hakuna ugonjwa ulioshindikana kwa mujibu wa Mtume mwenyewe anatueleza. Ugonjwa wote unaweza ukafanya ukapona, hata ukimwi unapona. Na hapa kwa dini ya Mungu, Mtume hawezi kusema uongo. Ila sisi uwezo wetu wa ufahamu na kufanya utafiti kwenye vitu umekuwa ni mdogo, lakini Mtume ameshatoa maelekezo, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Kwa hiyo ndugu yangu unaniangalia, uwe Ulaya, uwe Uarabuni, uwe Afrika, popote mimi nitakutumia. Nipigie simu yangu kwa namba yangu hiyo hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitakutumia dawa, zitakufikia popote ulipo. Basi Qur'ani ipo na inaweza ikafika, na naweza nikakufanyia kisomo cha utaratibu kabisa kwa kupitia video call ya WhatsApp, na baadaye inshallah nakutumia na dawa yangu kukubatilisha siri. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hiyo watu wote mnaosumbuka kushindwa kustarehe, wengine uume wake umeingia sana ndani kama kadogo, hebu njoo tutakurekebisha. Wengine nguvu zimekwisha kutokana na masturbation, tutakutumia baadhi ya mafuta fulani, utakuwa ukimchua bwana mkubwa kwa kumtoa kwa nje. Baada ya wiki moja mbili utaona bwana mkubwa amekunjuka kama nyoka, utaenjoy, wala usiwe na wasiwasi. Na haya tunayazungumza sio matusi, tunafundisha, iki ni chombo cha habari. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kupambana. Dunia ni mapambano, dunia sio ya kulalalala. Dunia ni ya Mungu. Ukweli una gharama, uongo ni mwepesi. Napenda niseme hivyo, ukweli una gharama, uongo ni mwepesi. Ngoja kidogo nishushie na juice. Ukweli una gharama, uongo ni mwepesi, lakini mwisho wa uongo ni mbaya na mwisho wa ukweli ni neema. Mimi niwashukuruni sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Bwana Mtume Muhammad, nimtakie rehema kwa kunijalia kunifikishia Uislamu kwa ukamilifu, na Mungu akaukamilisha Uislamu na akasema, leo waliokufuru wameshakata tamaa kwa dini yenu, msiogope tena, bali niogope ni mimi. Nimekukamilisheni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kwa dini yenu. Mungu ametupendelea kutupa neema, na waliokufuru wameshakata tamaa, hawataweza dini hii. Kwa hiyo Mungu anataka tusiogope tena, ila tumuogope Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, mimi niwashukuru wadau wangu wote bila kutokuwa na fadhila. Nimshukuru mama yangu kutoka Omani, namwombea sana dua mama, mimi nampenda sana, nampenda kwa ajili ya Mungu. Kwa kweli nampenda mama, nakupenda. Sikupendi kwamba katika mapenzi mtu atakao tafakari, hapana, nakupenda na nakutamani. Mungu amekupa roho ya peke yako na nafsi ya peke yako. Wallahi billahi, nakupenda na ninakutamani. Ni mwanamke wa kwanza ambaye nimekuona ukiwa Omani, ni mama wa ajabu. Mungu amekupa roho yako na Mungu amekupa umbile ambalo sijawahi kuona mwanamke mwenye tabia nzuri njema kama wewe. Na kama una mume, basi mumewe na huyu mama naomba amshike vizuri. Wallahi wewe mama ni mwanamke tena ni mcha Mungu, japo kwa sijui unayofanya kwa siri, lakini kauli zako, ahadi zako, unavyopromote Uislamu, unavyohenda Uislamu, unavyohudumia Uislamu, unavyonyenyekea dini yako, kuwanyenyekea Waislamu wenzako, kuwathamini hata wasiokuwa Waislamu, wallahi wewe mama, tegemea malipo makubwa kwa Mungu. Na ogopa mwanadamu duniani kushtakiwa kwa Mungu. Unamfanyia mtu mabaya na kwambia mimi namshtakia Mungu. Ogopa sana. Naogopa sana mtu anayeshtaki kwa Mungu. Ogopa kwamba mimi namshtakia Mungu, namwachia Mungu. Ogopa mashtaka kwa Mungu. Kama mashtaka ya duniani yanatupeleka mbio, sidhani kama mashtaka ya Mungu kwa Mungu ukashtakiwa utakuwa na amani. Nafurahi sana kuambiwa malipo yako yako kwa Mungu. Yaani unapofanya jambo lolote unaambiwa wewe mema yako atakulipa Mungu. Wallahi billahi, furahi sana. Kuna watu toka wamezaliwa mpaka wanakufa hajawahi kutamkiwa kwamba utalipwa na Mungu yalikuwa mema. Ni mtu wa kulaaniwa tu, laanatullah, utalipwa na Mungu moto.
Mshenzi wewe jitu la motoni. Yaani maisha yako na yeye anaishi tu anaona raha. Ndugu yangu, kama umefikia hali hiyo, sikitika na utafakari sana katika maisha yako. Sasa mama, mimi nataka nikufariji, nikupongeze kwamba endelea, simama hivyo, maisha yako kesho kwa Mungu utayakuta mazuri. Na niwashukuru Waislamu wenzangu wa Ulaya kwa mshikamano wanaoonyesha kwetu. Niwashukuru Waislamu walionijalia kunipatia generator ya kufanya kazi ya Mungu. Inshallah Mungu akupeni na nyinyi makubwa Ulaya, akuondosheni mitihani, kipindi cha baridi kinaanza, akupeni maisha mazuri, mnatafuta na mnaosaidia Uislamu. Bye bye. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.